Ana maneno 200 kwa nusu saa, anaongea maneno 200 kwa dakika 2. Nyinyi huku mna bahati, nenda Temeke huko Dar. Mwanamke wa kawaida anaongea maneno 30,000 kwa siku. Wanaume maximum 15,000. Sasa wanaume mlioko hapa nawasihi kwa jina la Mungu, acha kupambana na mke wako kwenye mdomo. Acha, taua ndoa yako bure. Usipambane na mkeo mdomoni. Mungu amewatengeneza hivyo wanawake ili wanaondoa vitu vingi. Wanawake wanabeba vitu vingi mno kwenye majumba ya watu haya. Anawafanya waondoe kwa njia hiyo wawe salama. Alafu wewe ndio uko naye tu. Mimi si nilikuta na ndevu zangu. Wewe si mtatandika. Ukiona ameongea wewe nyamaza, mwache. Mwenzio yuko kwenye kujiponya, kwenye healing process. Umwache. Mwenzio yuko kwenye healing process. Na ndio maana wanabeba vitu vingi na wanaendelea kuishi. Wajane ni wengi kuliko wagane. Wajuaje kujua? Kwa nini wanaume wanakufa sana kuliko wanawake? Hatujui nature inavyo operate, tunashindana, tunapambana na upepo. Mtu huko hapa hufanyi biashara yoyote, unasubiri mafao, umestaafu eti ndio ukafungue duka. Utafilisika. Yaani nyie kama uko hapo unawaza mafao yako ndio ukafungue biashara, acha. Bora hizo hela kula kidogo kidogo ziishe tu. Utapoteza hela na utangulia kufa mapema. Usikope hela kwenda kuanzisha biashara. Kopa hela kwenda kuendeleza biashara ambayo tayari umeshaianzisha kwa hela yako ndogo. Aulieni. Na waona wengi, kuna mzee mmoja alistaafu, alikuwa engineer wa maji wilaya ya Kilolo kule Iringa. Nilishangaa, ameishiwa kabisa sasa hivi. Hana senti. Alilipa shilingi milioni 150 sijui ngapi. Akafungua duka, akamweka mle mke wake. Nikasema mama yangu, huzuni, ujinga ni gharama sana. Vilikaa hata miaka mitatu. Sasa hizi hakuna hata spana tu. Ni frame zimebaki na wameachana na huyo mke wake. Mtu ana miaka 78 ametafuta mabinti na ni mchungaji, ameamua kuacha kuingia kwenye ngono sasa. Na uchungaji umemshinda, kanisa limekufa, duka limekufa, kila kitu yuko kwenye frustration. Lakini mwenye makosa ni yeye. Alifikiri uinjinia yake wa maji ndio utakaa dukani. Yaani nyie, mimi ninafanya biashara unavyoniona sio ya bidhaa, nafanya biashara ya huduma. Nina shule na vitu vingi vya huduma basi. Kwa hiyo nina experience ya kufanya biashara ya huduma. Mimi natoa huduma tu. Biashara nyingine ninayoifanya ni ya kuongea. Unanielewa? Nafanya biashara ya kuongea na inanilipa vizuri. Nina rekodi ya kulipwa 1,200,000 kwa saa moja. Hiyo ndio highest record ya kwangu. Sasa huwa naongea deep kulingana na hela niliyopata baadaye. Kwa hiyo siwezi kuwashusha. Serikalini hakunaga hela, nakuja tu kwa dada yangu huyu, tunaheshimiana. Hela zenu zina mlolongo mno, wala sitaki. Nakuja tu kwa heshima ya huyu dada yangu basi. Mlolongo ka 200,000 mpaka uandike, upeleke huko. I'm not that sort. No. I'm not. I'm telling you the truth, I'm not.